Tumerejea tena katika sehemu nyingine ya mahojiano katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania asubuhi hii mara baada ya kusomewa taarifa habari na Asha Haji. Kwa sasa niko pamoja na Kennedy Lufulondama, yeye ni mkurugenzi jukwaa la hifadhi ya jamii, lakini pia Arnold Kagaruki, afisa uendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa LAPF. Kubwa tunalozungumza ni kuhusiana na mpango wa hiari wa kujiwekea akiba, lakini pia tutazungumza changamoto ambazo wastaafu wanakabiliana nazo walioko katika mfumo rasmi, lakini pia ambao wako katika mfumo ambao si rasmi, na kama je, elimu inatolewa wanapostaafu wajipange vipi sasa ili kuendeleza yale mafao yao ambao wanakuwa wanayapata. Karibuni katika studio za TBC1 asubuhi hii katika Jambo Tanzania. Na pengine tukianza na Kennedy, huu mpango wa hiari wa kujiwekea akiba ukoje? Ni mpango gani?
Mpango wa hiari wa kujiwekea akiba ni mpango ulioanzishwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha au kushirikisha wadau wote ndani ya mfumo wa hifadhi ya jamii wanashiriki katika kujiwekea akiba uzeeni, kujiwekea akiba ili wakistaafu wapate mafao yao. Lakini chimbuko la huu mpango umeanza baada ya mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii, sheria mama ya mwaka 2012, ambapo sheria na zingine zilizoanzisha mifuko, kwa sababu sheria mama ilibadilika kuruhusu watu ambao wako sekta isiyo rasmi, yani wenyewe unalenga kuwaruhusu watu ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi ambao vipato vyao havitokani na mishahara, ni vya ujasiriamali, vya faida zao, nao waweze kujichangia akiba kwa ajili ya kupata mafao uzeeni. Na chimbuko la mpango huu ni taarifa za kitafiti za miaka ya 2000 kuonyesha kwamba tunakokwenda kwenye miaka 2030, 2040 itafika mahala idadi ya wazee wanaotakiwa kuhudumiwa, kwa sababu ukiwa mzee, uzee ni janga. Ni janga kwa sababu unaishiwa nguvu za kufanya kazi, unapungukiwa nguvu za kuzalisha, lakini unahitaji huduma. Huduma huwa hazizeeki, hazistaafu.
Ndio.
Kwa hiyo ongezeko la kundi linalohitaji kuhudumiwa siku za usoni kuanzia mwaka 2030 linakisiwa litakuwa kubwa sana kuliko ushiriki wa Watanzania katika soko la ajira. Ile labor participation rate itazidiwa na kasi ya watu kuingia kwenye uzee na kasi ya wazee kutoka kwenye uzee. Hatua ya mwisho ya mtu ni uzee, akitoka hapo ni kifo. Kasi ya wazee wanaotoka kwenye uzee kufa imeshuka. Kwa hiyo kasi ya kuingia kwenye uzee ni kubwa, kasi ya kutoka kwenye uzee ni ndogo. Unajua madhara yake, unakuwa na wazee wengi kuliko wachangiaji, walipa kodi, wanaofanya kazi. Mfano sisi tuna Tanzania watu milioni 49, wanaofanya kazi wako kama milioni 4. Kwa hiyo idadi serikali hata ikitoza kodi, hata ikitoza michango ya akiba uzeeni, bado lile kundi la watu kama milioni 4 la wazee wako kama milioni 4, kutegemea na maana ya uzee. Ukidefine kwa uzee ni kuanzia miaka 45 wanaongezeka, ukidefine uzee miaka 60 wanapungua. Lile kundi linakuwa kubwa, huku nguvu kazi ile kasi inakuwa taratibu, kasi ya wale watu kuingia kule inaongezeka. Sasa shida inakuja moja, wakishakuwa wengi wanalazimika wahudumiwe, lakini bajeti ya kuendeshea mfumo wa hifadhi ya jamii inategemea ukuaji wa uchumi. Unatakiwa utoe, utumie sehemu ya pato la taifa inayokuwa generated na manpower, rasilimali watu, na mara nyingi huwa ni 30%. Mfano wewe ukuta pato la taifa ni trilioni 112, unakuta ile nguvu kazi imechangia kwa trilioni 20, 30. Kwa hiyo manake na kutumia humo humo kwenye trilioni 30 ulipe mishahara, ulipie kodi ya wafanya akiba uzeeni, kinachobaki ndio kiende kwa wazee. Hutakiwi kulipa nje ya pale. Ukilipa nje ya pale ya lile pato la taifa lililoletwa na nguvu kazi rasilimali watu, unaanza safari ya kwenda kuua uchumi. Kwa hiyo bajeti ya hifadhi ya jamii inatakiwa iendane na ukuaji wa pato la taifa. Lakini sasa bahati mbaya, kwa sababu taarifa za kitafiti zinaonyesha wimbi la wazee linazidi kuongezeka kuliko wachangiaji, mbele ya safari Kutakuwa na utata serikali kuwahudumia wazee, haiwezi kaacha kuwahudumia, inabidi wahudumie, lakini ikiwahudumia kwa kiwango kile kile uchumi una collapse. Ndio msingi wa kuleta mpango wa hiari ili kila mtu achangie, ili siku za usoni tuwe na wazee wote wenye akiba.
Wa kuanzisha huu mpango. Aha. Huu mpango wa hiari ambao umeanzishwa tayari umeshaanza kufanya kazi ama ndo uko mbioni kuendelea kuanzishwa? Na kama tayari umeshaanza, labda mchakato wake sasa ukoje? Mtu ambaye anataka kuingia katika huu mpango wa hiari anatakiwa afuate hatua zipi?
Aha. Asante sana. Mpango wa hiari kama ambavyo amesema hapa ndugu Kennedy kabla umeshaanzishwa huko rasmi. Labda na lengo kubwa lilikuwa ni nini? Lengo kubwa lilikuwa kwamba ambao wako kwenye ajira iliyo rasmi, wafanyakazi ni asilimia ndogo sana ya Watanzania au wananchi wa Tanzania. Kuna asilimia kubwa sana ya wananchi ambao wamejiajiri wenyewe. Sasa msimamizi wa hifadhi ya jamii Tanzania alipokuja kuanza utendaji wake kazi, alipoanza aliona kuna umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu la Tanzania hata wale ambao kwenye sekta isiyo rasmi waweze kufikiwa, na hilo ndio lilikuwa chimbuko kwa kiasi kikubwa sana la huu mfumo wa hiari. Na huu mfumo uko kwenye mifuko karibia yote. Mfano mfuko wetu wa LAPF tuna mfumo wa hiari tunauita LAPF Voluntary Savings Scheme au kwa kifupi LAPF VSS. Utaratibu ukoje au walengwa wakoje? Walengwa ni wote wale wote ambao kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa mfano kuna wavuvi. Wavuvi wana kipato kikubwa sana dadangu, lakini kuna siku watakuja kuwa wazee. Hiyo lazima tulitambue. Wanapovua wanakuwa na nguvu ambao ndugu yangu Kennedy ameongea hapo kabla, lakini wasipokuwa na utaratibu wa kujiwekea akiba, watakapokuwa wazee kwa kiasi kikubwa sana watajikuta hawana akiba ya uzeeni, na watakuja kuleta matatizo mengi sana ambayo tumeona huko kabla kwa ndugu zetu na wazee wetu wa huko nyuma. Pia kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni kundi jingine kubwa sana kwenye nchi ambao linahitaji kuwa na akiba ya uzeeni, na kwa utaratibu wa mpango wa hiari linafikiwa. Tuna ndugu zetu hawa tunawaita bodaboda au waendesha pikipiki. Nao wako wengi sana, ni ajira ile. Wanapashwa wawe na utaratibu wa uzeeni. Leo wana nguvu wanaendesha zile bodaboda au pikipiki, kesho nguvu itatoka. Wasipokuwa na utaratibu huu wa kuweka akiba watasumbua. Tuna wamantilio, tuna na sekta nyingine ambayo inasahaulika sana ya watu wa madini, wachimba madini. Wale wanapata hela nyingi sana. Sasa kwa utaratibu wa mpango wa hiari wanaweza wakafikiwa kwa kiasi kikubwa na wakaweza kuwa covered. Tuna wakulima, wakulima nao wanavuna mazao mengi sana, wanapata labda wanatengeneza hela kuliko hata sio wafanyakazi saa zingine. Huu mfumo na wenyewe unaweza kuweza kuwafikia na kuwakuta. Sasa labda utaratibu ukoje? Utaratibu utofautiani sana wa kuingia kwenye huu mfumo kama ambao kwenye ajira rasmi unaingia. Kuna fomu ambazo utajaza, utapata kitambulisho kama mwanachama, na pia michango yako utaleta kama ambavyo analetewa yule ambao kwenye mfumo ulio rasmi. Labda tofauti wake ni mmoja, huu una taratibu mbalimbali. Unaweza ukaleta kwa njia ya Airtel Money, Tigo Pesa, manake Mpesa, Tigo Pesa na Voda ambao ni Mpesa. Hizo ni aina kama tatu. Pia kwa namna nyingine naona ndugu zetu wa Maxcom na wenyewe wana huo utaratibu, unaweza ukachangia kupitia Maxcom, na pia kwa kuweka standing order ya benki.
Kwa mfano mimi niko kwenye ajira labda ambayo ni rasmi au mtu ambaye yuko kwenye ajira rasmi, haruhusiwi yeye kujiunga na huu mpango wa hiari wa uzeeni.
Asante sana. Mimi nimefurahi umeuliza kitu kingine cha msingi sana, niliwagusia hao wengine. Tuna tatizo moja kubwa sana sisi ambao tuko kwenye ajira rasmi, tunapata vipato au tunapata mapato mengi sana. Kumbuka ni 20% tu ambao mfuko tunaichukua katika ule mshahara wako wa 100% karibia ndio inaingia kwenye utaratibu wako wa kukaa kwenye akiba ya uzeeni. Sasa utawezaje kujiongezea hii akiba, kujiwekea akiba na hela nyingi sana, karibia 80% wewe unajikuta unaitumia kwenye starehe na mambo mengine kama unavyojua. Kwa hii tunaita mpango wa hiari ni eneo jingine ambalo unaweza kuongeza wigo wa kuweka akiba zako. Unaruhusiwa kuingia kwenye mfuko wote, maana hapa sasa tayari una ule mfuko wako wa lazima au mandatory scheme, labda mfuko A. Sasa kwenye mpango wa hiari unaingia kwenye mfuko na utaratibu ambao wewe utapendezwa nao, maana huku kuna ile faida ya mwisho wa mwaka. Ukichangia kwa mwaka mmoja kuna faida inawekwa. Na jambo jingine ambalo labda ningependa nilielezee, huku hatuna zile utaratibu wa service charge au gharama za kutunzia akaunti kama akaunti ya benki. Zaidi utapata faida.
Sasa wewe pita kwenye mifuko ujue mfuko A mwisho wa mwaka unatoa faida gani, mfuko B mwisho wa mwaka unatoa faida gani, ili uweze kuvutiwa na mfuko.
Tukirejea tutakuja kuzungumzia zaidi. Tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi wako katika ajira ambayo si rasmi, wengi ni wakulima pamoja na kada zingine, lakini pia tunafahamu kwamba wengi wana